Unavyopenda Simba na mimi naipenda Yanga, kwa sababu ndio timu pendwa kwangu.
Ni Simba. Ikikufukuza nyumbani,
Hawezi kunifukuza
kwa nini sikufukuza wakati uipendi timu unayoipenda mimi?
kwa sababu mimi ni mwanao, kila mtu ana machaguzi yake.
Nataka mmoja sasa bora kuliko wote ambaye ndo mfalme wa Yanga.
Prince Dube.
Prince Dube ndo bora.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Huyu kamzinza kama kangekuwa Simba saizi kashauzwa huyu. Umri mdogo, mwili mkubwa, nguvu anazo, ni vitu vidogo vidogo tu vya kumtrain. Watu wa Simba tusiende na propaganda zao. Waache wao hizi redio pendwa zingine zinazoongelewa wachezaji wetu kwa mabaya. Hamjui wanapoa nini. Kwa hiyo na sisi na tusiwe huko. Na tukimgundua mshabiki wa design hiyo, ni afadhali tudili naye. Wanatuharibia timu. Hichi ni kipindi cha utulivu. Tutembee wote, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki na wanachama. Wote tuongee kauli, slogan yetu ya Simba, nguvu moja.
Ikawa ni bilioni 2.7 kwa unavyomuona.
Kuna kitu gani kikubwa alichokifanya? Vilabu vikubwa, yani National, Wydad, Mamelodi, umeelewa? Huwa mara nyingi vinaangalia wachezaji ambao waliwasumbua. Berkane, nakupa kwa fact. Jose Luis Miquissone anatoka Simba anaenda National Al. Umeona kitu alichokifanya kwa nani? Alichowafanya National. Umeelewa? Aliwapiga chuma hapa na wakaenda Egypt. Umeelewa? Wakaenda kujilizisha dakika ya 89. Miquissone anapiga tena mashine nyingine kama ile aliyoipiga hapa Dar es Salaam. Inaenda tena inaenda kugonga mwamba wa juu. Alshanawi anamuonyesha refa mpira umeisha dakika 89. Kasumbua sana, ndo akambeba nani? Jose Luis Miquissone. Berkane wanamuhitaji Chama kwa sababu Chama aliwasumbua sana. Umeelewa? Chama aliwafanya nini? Aliwasumbua kwenye kombe la shirikisho. Berkane hao wanaenda kumsajili Adeba, Victor Adebayo. Aliwasumbua sana Berkane. Si umeelewa? Wydad walikuwa wanamuhitaji Kibu Dennis kwa sababu amewasumbua sana. Umeelewa? Ndio timu za Kiarabu zilivyo. Umeelewa? Hata Mamelodi walikuwa wanamuhitaji Azizi kwa sababu amewasumbua. Umeelewa? Sio Mzize. Mzize kafanya nini? Yaani wewe kukosa kosa migoli ovyo ndio kwamba Wydad tayari wao wamelizika wanamhitaji Mzize. Kweli ni mchezaji mdogo, ni very potential ni player kwa sababu ni bado umri wake una, umeelewa? Huyu ni moderate potential ambao ukimchukua unaweza ukamtreat ukampeleka katika haya potential, lakini sio kwa thamani ambao Yanga wanahitaji wao. Inaweza kuwa wanamhitaji kwa sababu Wydad sasa hivi hayuko shirikisho, hayuko klabu bingwa. Wako wanaenda kujiandaa kwa kutengeneza kikosi. Kwa ndio maana wanatafuta wachezaji wadogo wadogo. Lakini sio kwa thamani waliofanya nini. Ilionistua mimi thamani kwamba wanamuhitaji, lakini Yanga wanataka bilioni 2 point ngapi? Point 7. Kwamba Wydad alikuja na ofa bilioni 1 point ngapi? Point 7. Bado hawa ni wazee wa kiki.
Una maana gani unaposema wazee wa kike?
Wazee wa kiki maana wanapenda sana kuvipromote vitu vyao. Wewe ukitaka kuwa promoted hata wewe nenda Yanga wanakupromote. Umeelewa? Na ndio maana unaona wachezaji wote, si unaona kati ya Yanga na Simba. Simba wakati inasajili wachezaji wakubwa wenye umri mkubwa, wenye experience, walikuwa wanasema Simba wanasajili wachezaji wazee. Mpaka huyu Chama walimuita mzee. Si ndio? Lakini mwisho wa siku Chama huyu huyu Simba sasa wameachana na slogan ya kusajili wachezaji wenye experience wakubwa. Wamerudi kwenye kutengeneza timu. Sawa? Wamerudi kwenye kutengeneza timu. Wanafanya reform ya kikosi chao. Umeelewa? Wanachukua wachezaji wenye umri mdogo miaka 25 kurudi chini. Wamegeuka wanakuambia Simba wanachukua watoto wadogo. Wao sasa wanarudi tena wanachukua nini? Wazee. Si umeelewa? Wazee hao sasa wamebadilika, wanawapromote. Chama huyu walimuita mpaka mlemavu sijui nini kilema. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku sasa hivi wamemchukua wanampromote. Chama ni bora kuliko mchezaji yoyote. Na wakati uko Simba wanasema Chama Pacome Zouzoua kwa Chama Pacome Zouzoua ni bora kuliko Chama. Aziz Ki ni bora kuliko Chama. Sasa hivi wanakuambia Chama ni bora kuliko mchezaji yoyote alokuja kucheza hapa Tanzania. Kwa hii sisi tumezoea, ndo kazi yao. Kombe la shirikisho kipindi kile Simba anacheza kombe la shirikisho, kadondokea shirikisho. Walisema kombe la shirikisho ni kombe la best loser. Tena anaongea hivyo ni kiongozi, ni afisa habari wao.
Msemaji wao Manara ndo aliongea. Baadaye wao wamekuja kudondokea kwenye shirikisho, wanalipromote kombe la shirikisho kwamba ni kombe kubwa kuliko kombe lolote. Kwa hiyo sisi hawa tumewazoea. Kwa hiyo hata swala la Mzize kukataa kuhitajika na Wydad sijakataa. Lakini Wydad kama Wydad kwanza ni ngumu, hawezi kuhitaji mchezaji kama Mzize. Unajua kwa sababu gani? Wydad anaenda kucheza klabu bingwa wa dunia ambayo inafanyika 20 ngapi? 25. Sajili wanazofanya wenzie kina Experience di Tunis kachukua wachezaji watatu kwa kutumia bilioni 24.
3 players bilioni
24. Mamelodi Sundowns amechukua wachezaji wanne. Fikiria mpaka kina Arendo wale walikuwa wanafikiriwa kutolewa mkopo. Hao wachezaji wanaokuja pale ni wachezaji wa gharama aina gani? Ikiwa Arendo yule ni bilioni 7. 6 mpaka 7. Umeelewa? Kwa sio timu ya mchezo mchezo. Kocha wao yule Mokwena ameondolewa pale, ameletwa kocha mwingine. Watu wanajiandaa na klabu bingwa wa dunia. Kwa Wydad Casablanca wenzio wanafanya sajili bora, kina National Al kachukua wachezaji karibuni bilioni 30 na wanatolewa Ulaya. Wanajiandaa kwenda kucheza na Man City, Chelsea nani. Wewe leo uje kumzungumzia Wydad aje kufanya usajili wa Mzize kwa bilioni 2.7. Hizi ni propaganda.
Kwa maana kwamba thamani ya Mzize haifiki bilioni 2, GB 64.
Haifiki hata bilioni haifiki.
Hata B moja.
Mchezaji mkubwa mwenye gharama kubwa Yanga ni Aziz Ki. Hivi kati ya Aziz Ki na Mzize aliofanya makubwa ni upi?
Aziz.
Kwa nini Wydad wasimuhitaji Aziz Ki? Ambaye wao wamefanya reformation nani renew ya mkataba hata milioni 500 haijafika, na ndio mchezaji mwenye thamani kubwa ndani ya Yanga.
Hata rais kathibitisha pia leo ikasema kwamba mchezaji ghali zaidi Young Africans ni Aziz Ki.
Hey, hiyo yuko sahihi. Mimi angeambua kwamba anahitajika Aziz Ki na Wydad wala nisinge doubt kwa hiyo hela. Umeelewa?
Kwa maana kwamba Mzize hafiki B2 hata B1.
Lakini sio Mzize. Hata bi moja afiki. Umeelewa? Kwa sababu Yanga wenyewe tu kumuongeza mkataba alikuwa anataka milioni 300 na Yanga waligoma. Sasa kama kweli mchezaji umemsajili kwa milioni 200 sio na ngapi? Leo unakwenda kumuuza anatakiwa kwa bilioni 1.7, wewe unakataa, basi akili zenu haziko sawa. Umeelewa? Sababu mpira ni biashara. Yaani akili ya kawaida tu. Mimi ninunue peni shilingi 100, mtu aje aitake kwa 2000 na anajua hii 2000 naweza akapata box zima la peni. Hivi naiachaje kwa mfano?
Una shilingi 100. Hawezi kuacha.
Na sio kama nina peni moja, labda nina peni 3 4, naweza nikatoa hii hizi natumia. Yanga wana Dube. Si ndio? Yanga wana Baleke. Hivi kweli ije hela kumnunua Mzize na wakati huyu Mzize pale kuna masteka watatu? Wewe ukatae. Nipe mchezaji Yanga waliomuuza kwenye hivi vilabu vikubwa. Kisinda kauzwa na bosi wake wa Kongo, Berkane. Ukija Mayele kauzwa na bosi wake wa Kongo, Piramidi. Watu wameenda kwenye vilabu vidogo. Yanga lini ameuza mchezaji kwenye vilabu hivi vikubwa, yani ile top 4 layer of African Football Club. Umeelewa? Simba ashauza National, tushampeleka Jose Luis Miquissone, tushamuuza Chama Berkane, tushamuuza, yani tushamuuza nani? Pape Ousmane Sakho Ufaransa sasa hivi yupo. Tushampeleka Kanuti Benghazi, tushampeleka Bakari Sali, umeelewa? Tushampeleka Onana, tushampeleka Fred Funga Funga USM Alger, tushampeleka nani? Chuma kingine Lal Bwalia Amazulu. Kwa hiyo sisi angesema Simba ni kawaida, kwa sababu matapishi ya Simba hadi vilabu vikubwa vinayagombania. Wachezaji ambao Simba wanaachwa, wa timu vilabu vikubwa vinagombania. USM Alger kaja kugombania matapishi aliyotapika Simba Fred Michael. Umeelewa? Al Hilal Benghazi wamekuja kumgombania nani? Onana ambaye Simba wameachana naye. Tumevunja naye mkataba. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba timu yao ina mvuto. Tuna uwezo wa kuuza hao wachezaji. Huyu Kamzinza kama kangekuwa Simba saizi kashauzwa huyu. Umri mdogo, mwili mkubwa, nguvu anazo, ni vitu vidogo vidogo tu vya kumtrain. Lakini kwa swala kwamba yule anayetakiwa na Wydad Casablanca, timu namba 3 barani Afrika. Alafu timu inaenda kucheza Klabu bingwa ya dunia, wenzake huko wanasajili wachezaji wakubwa wa mabilioni ya fedha, waje kumsajili Mzize? Toka kwenye kesi juzi kati tu hapa walifungua mpaka kusajili, wamelimaliza lile tayari limerudi lingine. Kwa hiyo hii ina maana ni tabia yao, na hichi kitu tunakikemea, waachane nacho. Wanaishusha hadhi brand ya timu ya Tanzania. Yanga ni klabu ya wananchi, umeelewa? Ina sifa kubwa. Sasa hivi ni timu namba 13 barani Afrika. Simba ni timu namba 7 barani Afrika. Hivi vilabu sasa hivi watutoe huku tuliko. Ndio maana nikawaambia, mimi nikatoa angalizo kipindi cha transformation. If you want to transform these clubs, first of all we must transform us first. Umeelewa? Ninapozungumzia tujitransform sisi, maana yake hadi viongozi wajitransform. Unapotransform club, maana yake viongozi wawe transformed, benchi la ufundi liwe transformed, wachezaji wawe transformed, mpaka mashabiki na wanachama tutakuwa tuwe transformed. Wote tubadilike, tuamue kubadilika wote, sababu viongozi wanatokana na wanachama. Umeelewa? Kwa hiyo kama wanachama tutashindwa kujifanya nini? Kujibadilisha, maana yake hata hivi vilabu tutashindwa kuvifanya nini? Kuviweka katika transformation. Leo klabu kubwa ambao unaenda kwenye transformation mpaka sasa hivi, angalia kesi za ajabu ajabu hizi, kesi haziishi. Alafu kesi za madai, mchezaji ukimwona bwana huyu mimi sina matumizi naye, sina mpango naye, kama unaamua kumvunjia mpeleke kwa mkopo, uwezi mvunjie mkataba, mpe stahiki zake zote aondoke, kuwe kimya kama Simba. Wewe umesikia Simba kuna mikesikesi za ajabu za FIFA hizi, nani anadai, nani anadai? Tukivunja tunamalizana nao. Tumemalizana na Pa Omar Jobe, alikuwa na miaka miwili na nusu, katumikia nusu msimu, ana miaka bado miwili. Watu wamempa chake bwana, tupishe kidogo. Fredi bwana, tupishe kidogo. Ndio inatakiwa hivi. Lakini Yanga angalia Kambole walichomfanya. Umeelewa? Muangalie Kambole walichomfanya. Muangalie Bigirimana walichomfanya. Mpaka kina Tambwe, kina Chirwa huko nyuma miaka ya zamani mpaka leo hii. Gadiel Michael mpaka leo Azam anadai hela. Umeelewa? Gadiel Michael amepita Yanga kaja Simba misimu minne mpaka leo hii Azam walikuwa wanadai juzi tu hapo alipokuwa anamtaka nani? Umeelewa? Si Azam walikumbusha kwamba bwana nyewe tunawadai milioni 20 si 10 ya Gadiel Michael mpaka leo hamjatulipa. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vinaharibu status ya timu, vinaharibu taswira ya vilabu vyetu. Ligi yetu ni namba 5 sasa hivi. Vilabu vyetu vishapanda, viko ndani ya 15 bora ya Afrika. Kwa hiyo tunatakiwa tuendane na kasi ya hivi vilabu. Lakini sio swala la vitu kama hivi, ni aibu. Okra Magic walimkuja walimtambulisha kwa mbwembwe kwenye mapinduzi, wamemtia kwenye kabati, sijui jeneza, sijui nini. Wakaja kaumia wakamnunulia kinyago. Wamemnunulia kinyago hapo wamemtimua. Mnamtimua, mpeni stahiki zake, wamemdhulumu. Wewe Okra Magic si aliachana na Simba? So alivunjwa mkataba na Simba. Umesikia anawadai Simba? Kimya. Bwana shika chako nenda. Hatuna mpango na wewe. Na hao walitakiwa waige Simba, viongozi wa Yanga walitakiwa waige viongozi wa Simba. Sasa huu ready, alafu mbaya zaidi wanamchafua rais wa nani mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Maana hata Simba huyu ni mwenyekiti wetu wa vilabu. Engineer, si ndio mwenyekiti wa vilabu barani Afrika? Ina maana vilabu vyote viko chini yake, alafu unafanya madudu kama haya yanafanyika ndani ya timu yako, unashindwa kukemea. Anatakiwa akemee vitu kama hivi. Na sio kwamba amefeli yeye, inawezekana hizi kamati zake anazoziweka ndizo zinazofanya nini? Zinazomfelisha. Sasa anatakiwa yeye kama yeye adili nazo. Mimi siamini kama engineer kweli anaweza avunje mkataba na nani? Na Okra Magic hapo asimlipe stahiki zake. Isipokuwa kuna kamati alizoziweka yeye ziendesha ya mambo, kwa sababu yeye ana mambo mengi ya kufanya, ndio wanaomwangusha. Sasa yeye anatakiwa adili na hawa. Umeelewa? Kama Mama Samia anavyofanya, akiona waziri anazingua, wizara fulani inazingua, piga chini weka mwingine. Ndio na yeye anatakiwa awe hivyo, asiwalee, wanamchafua. Wewe leo mpaka unapewa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Wewe unajua CAF wanakuandalia nini? Babla mpaka leo yuko wapi? Na tunapotoa viongozi kama hawa wakubwa, hata nchi yetu inanemeka. Kuna favor tutazipata. Hata vilabu vyetu kuna favor tutazipata. Marefari watatuogopa, wanajua kuna viongozi wakubwa wapo Tanzania ambao wako ndani ya CAF. Sasa wewe leo hivi vitu kama hivi si vinamchafua?
Atakiwa dili nao watu kama hawa. Umeelewa? Haiwezekani uvunje mkataba na mchezaji afu usimpe stahiki zake. FIFA yuko mkali sana. Umeelewa? Na masuala kama haya wanatetea sana wachezaji. Vitu kama hivi sio vya msingi, ni kuachana navyo. Lakini ni swala mi Simba, lakini limenisikitisha sana. Na kama Okrah Magic yeye ndio mwenye makosa, basi wakate rufaa haraka. Na ikiwezekana wakishinda rufaa wamwajibishe nani? Okrah Magic adaiwe yeye sasa. Anaichafua brand ya Yanga. Umeelewa?
Kama hapo umekuwa mkali GB 64.
Vibaya mno. Thamani ya ligi yetu ni kubwa, thamani ya nchi yetu sasa hivi kwenye mpira ni kubwa mno. Yaani wazungu wenyewe huko sasa hivi barani Afrika huko. Angalia wachezaji wangapi wamehitajika hapa, wanatoka kwenye ligi yetu. Leo unapoizungumzia ligi ya Tanzania, unazungumzia ligi ambayo imetoa wachezaji takribani 30 na wamecheza kwenye AFCON. Tena wachezaji hao wamewaweka kwenye mabenchi wachezaji wanaocheza ligi za Ulaya. Aziz Ki anamweka benchi mtu anacheza Ulaya, Ufaransa, Belgium. Diarra anaweka makipa wanaocheza Championship Uingereza, wanacheza Ufaransa, anaweka nje, anakaa Diarra. Leo Musa Kamara ndo kipa namba 1. Sasa hivi yuko Simba, lakini timu ya taifa kuna makipa wanaodaka wapi? Nje, wanakuwa nje, anacheza Musa Kamara. Enoki Inonga anatoka ligi ya Tanzania, alikuwa Simba. Anaweka nje beki anacheza lile ya Ufaransa. Kina Jobu, kina Baka ni wachezaji wakubwa. Wamecheza kwenye AFCON tena kwa mafanikio mazuri tu. Tumetoka na pointi, tumezidiwa goli tu. Tumeshindwa kwenda kwa sababu ya tofauti ya goli. Kwa hiyo tunatakiwa tuiheshimu ligi yetu. Umeelewa? Na tuwathamini wachezaji. Leo hii kuna wachezaji wametoka kwenye ligi hii sasa hivi. Mfano kama yule Novatus sasa hivi ni kitasa cha kutumainiwa. Yuko Ulaya huko. Kibu Denis alitakiwa Ulaya, ujinga wake tu aliyoufanya. Umeelewa? Kwa kuondoka pasipo kupata baraka kutoka kwa viongozi wake. Ndio kilichomfelisha kule. Sio kama ameenda kule amefeli mpira, a. Lame Kilawi navyo hivyo hivyo ameondoka hapa na utata. Wazungu hawapendwi wachezaji ambao wana matatizo na vilabu vyao. Washangalie wewe mbona, yani huko huko kwenu ushavuruga vuruga huko, mara umesajili huko, mara umesajili huko. Sio kama wametemwa hawa wakati kwa sababu eti majaribio yamewashinda kwa sababu ya mpira, no. Ni matatizo yao ya usajili walioyafanya hapa, wametoroka. Leo mawakala kibao wanaangalia hapa. Haya, kama hivyo Mzize si anatakiwa Wydad? Kama ni kweli. Kwa nini sasa tusipe heshima ligi yetu? Kwa nini tusipe heshima nchi yetu? Kwa nini tusipe heshima mpira wetu? Mpira wa Tanzania unakuwa kwa kasi. Hakuna mchezaji yote Afrika sasa hivi atamani kuja kucheza ligi Tanzania. Ligi ya Tanzania leo ina mtu kama Okejepha miaka 20. Ilikuwa ni ngumu sana kuwatoa wachezaji wa West Africa kuja kuchezea wapi? Mpira Tanzania, especially wenye umri mdogo wanaotakiwa waende Ulaya. Lakini kina Sakho amepita hapa ashaondoka, kina Kanutu amekuja na umri mdogo, kina Banda, haya sasa hivi Okejepha huyo hapo miaka 20. Abakari Hamza kaacha kucheza South Africa Passport. Anavunja mkataba anakuja kucheza Simba. Kwa sababu gani? Anajua Passport na Simba ni quite different. Passport ni ndogo kuliko Simba. Umeelewa? Mavambo miaka 23 anatoka Angola, timu ya taifa ya Angola, midfield ya timu ya taifa ya Angola. Leo anaacha kwenda juu, anakuja wapi? Kuja kucheza ligi ya Tanzania. Waje kuonekana. Sasa kwa nini tunaizalilisha ligi yetu? Kwa nini tunachukua sifa za kipumbavu? Na tulishatoa angalizo jamani, huyo Okrah Magic ni mkorofi, ni mtata. Umeelewa? Angalia mwisho wa siku anavuavua nguo. Lile ni doa tayari, maana unapamba kitu kiko FIFA, maana hadi yule Florentino tayari anajua kwamba Yanga, na anaijua Yanga vizuri. Anaijua Simba vizuri, rais wa FIFA anazijua, anaijua ligi ya Tanzania, anaijua mpira wa Tanzania sasa hivi una kasi aina gani katika ukuaji. Gross development ya mpira wa Tanzania, grafu yake inakwenda spidi sana. Wanatambua hilo viongozi wa FIFA. Afu leo anakuja anasoma vitu kama hivi. Nasa. Sio kitu kizuri, mimi sikupenda. Naongea kwa machungu, yani sikupenda kabisa. Sisi utani wetu unabakia utani wa jadi tu. Tunataniana tu utani wa jadi. Lakini sio kwa vitu kama hivi tukae, lazima tukemee. Na hata kama Simba kuna kosa linafanyika, wanatakiwa vile vile wafanye nini? Watu wa Yanga wakemee. Sababu mtu wa Simba akiongea, kama nikikufukuza nyumbani,
Hawezi kunifukuza
Kwa nini sikufukuza wakati uipendi timu unayoipenda mimi?
kwa sababu mimi ni mwanao, kila mtu ana machaguzi yake.
Haya, mimi namzungumzia mchezaji wangu bora ndani ya Simba ni Deborah Fernandez. Wewe mchezaji wako bora ndani ya Yanga ni nani?
Mchezaji bora Pacome,
Mwingine, mwingine, mwingine.
Azizi, Dickson Job, Kibabage,
Nataka mmoja sasa bora kuliko wote ambaye ndo mfalme wa Yanga.
Prince Dube.
Prince Dube ndo bora. Kwa hiyo Azizi alokupeleka fainali na robo fainali sio bora kuliko Dube.
Bora wote, lakini sasa hivi Prince Dube anamzidi Azizi.
Anamzidi Aziz Ki.
Ndio.
Haya, waambie maneno matatu mashabiki wa Yanga.
Tuendelee kuipenda timu yao tu, tupambane, tuwe washindi. Wapinzani wetu wanatuponda sana huku mtaani.
Na unawaambiaje wale wazazi ambao inawezekana wakawa wao ni Simba au Yanga, lakini watoto wakiwa timu tofauti wanakuwa wanawasema sana watoto wao. Wewe unasemaje kuhusu GB 64? Baba yako yeye ni Simba, tena Simba alialia, lakini wewe ni Yanga. Unawaambiaje wazazi wengine?
Wasapoti watoto wao kwa sababu kila mtu ana kitu anachokipenda. Kama unavyopenda Simba na mimi naipenda Yanga.
Asante sana.